Sana kuleta hawa wajane warembo wangu. Mungu awabariki sana. Wa DCC, representative wa national na county governments, warembo wa Dorcas, Bwana asifiwe. Mrs. Ngai. Na kuna vijana wangu na nawaona hapo, Mama Boys ako area. Mko wapi vijana wangu? Mko huko? Tutaongea na nyinyi tukimalizana na kina mama. Emmanuel Tomkei, mtoto wangu, umefanya kazi mzuri, tumpigie makofi sana. Na mwaka ujao mimi nakulipia karo ya shule. Nilete salamu kutoka kwa DP wetu, Deputy President Rigathi Gachagua, baba yenu mumepokea? Pokeeni vizuri. Unajua baba ni kitu cha muhimu sana. Alinituma, lakini leo ameandamana na rais wetu, wako huko pande za Kisumu. Lakini siku ingine nikija nitamwambia akuje aone warembo. Siku hizi wamerembeka kabisa. Wameoga, wamejikamua, na wakiangalia hata huwezi jua ni wajane. Hawa ni bibi za Mungu wetu. Na nikiwaangalia nafurahiwa sana kuwaona tena, na nikijua Mungu atawabariki, Mungu atawainua, Mungu atawapigania, Mungu atawabariki mpaka watu washangae. Munikubalie nisome tu ambaye niko nayo ndio wengine wasikie ni kazi gani tumekuja kufanya. Nikisoma na Kiingereza alafu tutaongea. Mmenikubalia nifanye hivyo? Asante sana. I am honored to be here in Loitoktok today to meet you great women of Kajiado County. I came to encourage you to remain strong and united. I also came because you are a great people of God, created in his own image and created in his own likeness. I also came to remind you that God loves you and God listens to your prayers. Mupijipigie makofi. Biblically speaking, God has heard the cries of the widows and the cry of the orphans, and he's going to protect them. In Exodus 22, verse 22 to 27 says, "You shall not afflict any widow or fatherless child. If thou afflict them in any wise, and they cry at all unto me, I will surely hear their cry, and my wrath will wax hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children will be fatherless." Mungu anasema mtu ambaye atamdhuru huyu mjane na yatima, Mungu mwenyewe ndiye atakuja na ataua huyo mtu. Kwa hivyo nyinyi ni watu ambao mmezingirwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, na Mungu atawapigania. My dear women, let me say from the onset that I'm greatly touched by the strength and the unity we have seen today amongst you in Kajiado County. The presence of so many of you here speaks volumes about the growing recognition and value of widows in our society. It is unfortunate that we are many. This means we have more orphans who have lost not only fathers, but the father figure who should be mentoring and caring and leading and putting a cover on them. But also they have missed many opportunities and they are facing challenges in the societies and communities they come from. Although Kajiado County is ranked as one of the richest counties in Kenya due to proximity to Nairobi City, rural poverty, food poverty, and child poverty are a big challenge to the majority of the rural areas, and this county is also counted amongst that. This especially affects the women who are widows. As such, I call on the county government and our development partners, the clergy, to intentionally evaluate the status of the widows in Kajiado and the whole country and put adequate interventions that speak into the plight of the widows and the orphans in this great county and the country of ours. This will be a key in securing our common future and aspiration of every woman, every child, and in turn, build a nation that leaves no one behind. It is worrying that our men, due to the nature of the work and other engagements, they are more exposed to risks that end taking away their lives. Data shows that we are losing more than men than women. In fact, in the year 2022, in every 1,000 female adults, 301.53 men died in 1,000 males. That means that we are talking about 407 men die out of the 1,000. And this is not acceptable. We need to pray and we need to do something about my boy children. That is why I am taking care and making sure our men don't die early, so that we can have leadership, we can have fathers, and we can have the seed carrier with us. Ladies and gentlemen, my heart bleeds for more than 8 million widows in Kenya. 8 million is not just a number. It means 8 million or more, 8 million or more women are struggling to put food on their table. It also means that 8 million men have died. And that is 10% of our country's population. It is something that we need to think. It is a crisis that this country is facing, and we must face it, and we must change the course and make sure that our boys live long, our men live long, and we have happy families. We are talking of 8 million families that are lacking heads and children who do not even have a cover, and they don't have mentors whom they can call their father. And therefore, it is up to us, the county government, and every leader and in the nation. We must start addressing this crisis in a more in-depth way. We must be intentional and we must be deliberate in the measures we are taking, whether we are in the church or wherever we are working and where we have been called. We must make sure that men are living longer. I am, however, happy that here in Loitoktok, with the launch of the Widows Sacco, life has gotten a new hope to the majority of the widows. This is not an ordinary sacco. This sacco will transform many lives. I urge the management of the sacco to take members' education seriously and as the top priority, and ensure that the widows here reap maximum benefits out of it. You should go an extra mile and ensure you recruit as many women as possible. My dear friends, Our goal has always been to equip you with tools to thrive by focusing on skills training and forming support groups which will be able to offer not only a temporary relief but a sustainable solution. Joining the SACCO means that we are about to launch, means that our community-based organizations will build financial strength and open doors for new opportunities. The SACCO will also provide a platform for savings and affordable credit to create employment for our children and the locals. It will also deepen financial literacy and inclusion. For many years, women and especially widows have been marginalized and excluded from access of affordable financial services. And this should change with the SACCO that we are now forming. Women will be able to save and they will be able to lend to one another. Ladies and gentlemen, I feel encouraged to witness this incredible work being done by so many of you. This is a step forward into the great future. I urge all of us here today to look into the plight of the widows with a different perspective. Let us do the little that we can to light and brighten the day of a widow. Let us make meetings like this for empowering each other a common thing, so that the widows can be uplifted and their families can be transformed. Turning to socio-economic empowerment projects like goat rearing, putting up tree nurseries, and other impactful initiative is a great idea. This proves what I always say: a widow is not a beggar. You are a resourceful entrepreneur woman driving progress in your home and in your nation. Huwa ninasema mjane si maskini na hatakiwi kuwa yeye ni muombaji. Yeye ako na mikono, ako na akili, anaweza kujifanyia kazi yake. Ijapokuwa hapo mbeleni tumekuwa tukiona kina mama wajane na tunafikiria hawajiwezi. Mnaona siku ya leo wameweza kuungana na kuanza SACCO ambaye itawawezesha kuwekeza mambo ambaye hata kesho yetu tutakuwa ni sisi tunajenga manyumba, tunanunua mashamba. Si lazima tupewe, sisi mwenyewe tutafanya kazi na Mungu akitubariki tutajinunulia mashamba, tutajenga manyumba, tutaajiri watu kazi na watu watatuheshimu. I say this because I come from a widow background and my mother stayed as a widow for 45 years. I lived in a ghetto, and all these things that you see me doing, I am not doing because somebody sent me to do. I am sending myself. I'm called to do this. Sifanyi hivi kwa sababu mtu amenituma. Sijaajiriwa kufanya hii. Ninafanya kwa sababu Mungu mwenyewe amenituma. Ya pili, mimi ni mama yangu alikuwa mjane kwa miaka 45. Baba alikufa kama sisi tuko watoto wachanga sana. Na kwa hivyo nikiwaona siku ya leo, naona mama yangu ambaye aliaga miaka 3 iliyopita. Kwa hivyo ukiniona, nikiwaona na ukiona ile furaha niko nayo, nikiwaona mnanikumbusha mama yangu aliyejipatia juhudi mpaka akanisomesha nikaenda university, na sasa ndio mimi niko hapa. Hata nyinyi kunawezekana.
Dear great ladies of Kajiado, I have traveled to several counties in the country, meeting and sharing with the widows. I've listened to them. We have had feeding programs, we do medical camps and capacity building initiatives. Na kwa hapa nimesema juzi tulikuja na tukazika dada yetu Lois, na nikasema ingefaa na ninafikiria ni vizuri kama kanisa na kama serikali ya county na national tuanze mambo ya kufanya screening ya cervical cancer, kwa sababu inaua wanawake wengi sana na ni saratani ambayo inaweza tibiwa ikipatikana mapema. Na nilisema tutaanza hizo camp, medical camp ambazo zitaenda zikiangalia kina mama hii county yote na county zingine. All I can confidently say is that we have witnessed lives being transformed from extreme poverty to financial independence. The food programs have provided substantial sustainability, while medical camps have ensured better health and brighter futures. Most importantly, our efforts have been given of you to give you hope and to give you dignity and a sense of community. I want to assure you that we will not stop at nothing. We will be listening to you women, and we will start working with you with what God is giving us. And I know with God all things are possible. Tukiwa na Mungu tutaweza. Na ninajua tukienda tu, tukichukua hatua, tukienda kila siku tukiomba na tukiungana na tukifanya, tukiegeza kile kitu kidogo uko nayo unaweka kwa sacco, tunanunua mbuzi, tunaanza mambo ya beekeeping, tunaanza kutengeneza masabuni, tunabadilisha, tunatengeneza mpaka hizi mishumaa na tutafutie mahali ambako tutaweza kuziuza. Nafikiri tutaendelea vizuri. Na leo ningetaka kusema, finally, allow me to extend my heartfelt thanks to all our partners and friends who have supported this effort, especially the First Lady of Kajiado County. Tumpigie makofi. Na unajua panapo mama kuna baba, si ndio? Na our governor tumpigie makofi. Unajua angemkataza kuja. Hata mimi mzee akisema nisikuje sitakuja. Kwa hivyo ni lazima tunawaheshimu wazee. Our Bishop Palit and your dear wife Dorcas for the great work, humanitarian work you are doing. Wapigia ni makofi vizuri. I'm certain that together we are making a real difference. As the scripture says, that pure religion and undefiled religion before God and the Father is this: to visit the fatherless and widows in their affliction. And that is what we have come to do today. Let us keep this spirit alive as we journey together forward. Leo tumeona kina mama wametengeneza ushanga na wako na mishipi na kila kitu ziko hapa. Ndio tuonyeshe tunaelewa ni nini tunasema. We believe in our women and their handwork. Wale tuko pande hii, kwa sababu mmekuja na mmekaa na mimi. Lazima kila mtu aende pale anunue ushanga, wasirudishe nyumbani, ndio iwe ni seed money ambayo wataweka kwa sacco yao. Na kwa hivyo nikimalizia ile nilikuwa tumeandika, ningetaka kuongea na kina mama.
Na kama ningetaka mtu ambaye ataongea na Kimaasai ndio waweze kusikia vizuri. And yeah, I want an interpreter. Kwa sababu saa hii nataka kuongea na nyinyi. Unataka tuongee? Unajua mimi ni mama na nyinyi ni warembo wangu. Hata tukisoma hiyo maneno hiyo ni ya hao, lakini sasa nataka kuja kwenu. Kwa sababu mlitoka nyumbani mapema. Mlitoka nyumbani mapema ndio tuweze kuongea.
Etejo taa kayieu nairorie ntae amu kayiolo ajo eetuo duo tiang' tedekenya oleng', neeku kayieu nikiro tenakata.
Ningetaka uangalie yule amekaa karibu na wewe umwambie umeshaona Mungu.
Eyieu taa ning'or ina nitashare nijoki idolta iyie Olaitoriani.
Ebu angalia mwingine umuulize, kwa maisha yako umeshamuona Mungu kwa macho?
Nkilikuana taa tiaki itadua akata iyie Enkai toonkonyek inonok.
Angalia mwingine umwambie mimi.
Ng'ura taa Enkai nijoki ore nanu, tejo ore nanu
sema mimi ni bibi wa huyo Mungu.
Naa kara nanu entomononi Olaitoriani.
Na maumbile yangu
naa ore enaa naitobiruaki
ni yale ya huyo Mungu.
Naitobiruaki nanu enaa inaai.
Na ukinichezea
naa tenikinguranie
huyo bwana wangu,
ore ilo payian lai laa Enkai
atakufanyia mambo hata wewe utaachwa.
Nikintodol imbaa nitu aikata iyie idol mpaka niking'uari sinye iyie.
Umeshangaa.
Niking'uaa igira aing'asia.
Hebu mjipigie makofi kidogo. Kama nimesema,
etejo nchere
mjane si masikini.
ore enkoliai Neme aisinani.
Katika nyenzi hizi,
ore te kuna katitin tenakata arashu kuna rishat nikitii,
watu wote wanaangalia na kuongea juu ya mjane kama yeye ni muombaji.
Ore oltung'ani pookin oing'orita enkoliai enaa ninye naa olaomononi.
Wanakuongelesha kama wewe ndio maskini wa mwisho.
Kedol iltung'anak enkoliai enaa ninye enkaisinani nabayie.
We ni ujiulize, Kama Mungu anasema wewe ni bibi yake,
Nkilikuana siiyie kewon ino. Amaa tenaa ira iyie entomononi Enkai,
mnajua huyu Mungu ndiye ameumba ulimwengu wote.
Iyiololo sa ajo ore Enkai naa ninye naitobirua enakop pookin natii.
Ile mifugo yote na ng'ombe na mbuzi, ngamia, hizo zote ni zake.
Ore pooki toki natii enakop, ore mali pookin, inkishu, ntare, wentoki pookin natii enakop naa enenkai.
Dhahabu hata fedha ni za Mungu huyu.
Ore enkosholai osaabu naa enolaitoriani.
We niambie, kwa nini wewe ni maskini?
Nkilikuana siiyie kewon ino ajo kainyoo naa piijito iyie aira aisinani.
Ni kwa sababu umezoea kuambiwa na wewe mwenyewe unatamka na kinywa chako ukisema wewe ni maskini.
Amu itamoo kijokito iltung'anak ore ena oliai naa kaisinani, mpaka nijo siiyie torng'ejep lino nchere ore nanu naa kara aisinani amu kejito iltung'anak kara aisinani.
Si bwana wangu ni deputy president?
Ejito taa amaa orpayian lenye eme ninye namba are te Kenya?
Naweza kuwa maskini?
Kiidim ninye ataa aisinani?
Si umeona hata ninalindwa vile analindwa?
Emidolta sa ajo kerripitoi oleng' vile narripitoi sininye?
Na nyinyi huyu Mungu wenu nijiulize, nikiuliza tu nikiangalia.
Paa tenikilikuan intae enaai amu etejo taa nai ore orpayian lenkoliai naa olaitoriani. Paa enikilikuan kewon ino amaa enaai ino.
Ni Mungu gani huyu mnasema?
Kaai taa ena nikijito Enkai naa orpayian lino nintoki sii aaku ira aisinani niurisho.
Mnaona sasa ile shida pale iko ni kwa sababu kama hujui bwana wako huwezi kujua utajiri wako uko wapi.
Kejito taa toi ore enetii enyamali naa nchere nchoo ake pemiyiolo ajo kang'ae orpayian lino naa ina pemiyiolo ajo Kai etii imali inonok arashu kai etii karsisisho ino.
Katika Biblia kulikuwa mjane.
Ejo Bibilia, ore te Bibilia naa ketii apa enkoliai nabo.
Alikuwa mwerevu sana.
Naa kang'en apa oleng.
Bwana wake alikuwa nabii.
Ore apa orpayian lenye naa olalikioroni.
Akafanyia Mungu kazi, akafanya kazi kabisa, watu wakaokoka, akapelekea watu kwa Mungu.
Nejo nees esiai oleng ele payian lenye, neihubiri nejo iltung'anak, neyau iltung'anak kumok enetii Olaitoriani.
Na kwa bahati mbaya huyu nabii akafa.
Kake ore tenkaraki bahati torrono nelotu ele alikioroni nelotu aye.
Alipokufa aliachia mjane madeni chungu mzima.
Ore peelotu Ore pee ning'uiki ena oliai isilen kumok oleng.
Hata sijui kama kuna mtu maskini kati yenu kama huyu mjane.
Ejo meyiolo ninye enaa ketii oltung'ani aisinani enaa ina oliai apa natii Bibilia.
Kwa sababu mzee wake alipozikwa,
Amu ore peenukari orpayian lenye,
kukajitokezea mtu ambaye alikuwa na deni, huyu mzee alikuwa amechukua deni zake.
Neipang'u oltung'ani apa oota ele payian otunukayieki esile enye.
Akasema hata wale watoto walikuwa na mjane
Nejo ore ninye nena kera apa ina oliai
wanatakikana wauzwe ndio ajiri.
Ore ena tasat
Nafikiri hata kama mnasemaga mama si werevu, ni werevu sana.
Ata tenaa ijojo oshi ji meng'eni intomonok, kang'eni intomonok oleng.
Mungu anasemaga yeye hana deni na mtu.
Kejo oshi ninye Olaitoriani meeta ninye esile oltung'ani.
Sema Mungu hana deni.
Entejo meeta Enkai esile.
Mungu hana deni na mtu.
Meeta Enkai esile oltung'ani.
Lakini nabii alifanyia Mungu kazi na hakuulizia mshahara kwa Mungu,
Kake ore olapa alikioroni otaasaka Enkai esiai neitu apa ninye ikilikuanu ormushaara tenkai egira aas esiai.
kwa sababu kwa Mungu lazima uende uulize.
Amu ore tenkai naa lasima piilo aikilikuan Enkai.
Kwa hivyo alikaa kwa hali ya kimwili,
Kake etotona ninye te hali osesen.
Akafanya kazi na akakaa maskini akiomba misaada kwa watu.
Nees esiai Enkai kake eton ake olaisinani ogira aomonu retot tooltung'anak.
Lakini mama aliposikia watoto wake watauzwa juu ya deni ya bwana yake,
Kake ore peening ena tomononi ajo kemiri inkera enyenak tenkaraki esile orpayian lenye,
akafunga virago, hakuenda kwa serikali,
neen ilolan lenyenak.
Hakuenda kwa chief,
Itu elo enetii sirkali, nitu elo enetii olaiguanani,
hakuenda kwa DC,
itu elo enetii oldc.
Akaingia kwa nabii alikuwa anaitwa Elisha.
Nedumunye nelo enetii osinka lenkai apa oji Elisha.
Akaja akamwambia, mimi ninajua.
Nelotu nejoki Elisha, kayiolo nanu nchere.
Yeye anafanya nini? Sema ninajua.
Entejo kayiolo nanu.
Akasema mimi ninajua bwana wangu alifanyia Mungu kazi.
Nejoki Elisha, kayiolo apa nanu ajo etaasaka orpayian lai Enkai esiai.
Na watoto wangu wanataka kuuzwa juu ya madeni ya bwana wangu.
Naa keyieuni nemiri inkera ainei tenkaraki isilen apa orpayian lai.
Mimi nataka Mungu huyu alipe hizi madeni.
Nejo kayieu nanu ore ina ai apa nataasaka orpayian lai esiai peelak esile.
Kwa sababu hakumpatia mshahara bwana wangu.
Amu itu apa isho Enkai orpayian lai ormushaara.
Na mimi najua Mungu na najua neno la Mungu linasema Mungu hana deni na mtu.
Naa nejo ninye kayiolo nanu ajo ejo ororei lenkai meeta Enkai esile oltung'ani.
Na Elisha akaangalia huyu mama,
Neing'or Elisha ena tomononi, neikilikuan,
akamuuliza, uko na nini mkono?
Kanyoo iyata toonkaik inonok?
Kujua
Pee iyiolou nchere
ni kitu cha muhimu sana, Kwa sababu ukijua Mungu wako na ujue upana wake na nguvu zake,
entoki etipat oleng. Teniyiolou Enkai ino, niyiolou elalai enye, niyiolou engolon naata Olaitoriani,
utajua maombi utaelekeza wapi.
Niyiolou ajo kaa kop impirie enkomono ino.
Wengi wetu tukienda mbele za Mwenyezi Mungu tunaenda tunalia tu, tunalia machozi tukisema, Mungu niko na tabu, Mungu niko na tabu, watoto wangu wako na tabu, boma yangu iko na tabu, kila mtu ako na tabu.
Ejito taa ore enkumoi ang naa tenikipuo enetii Olaitoriani, nikipuo nikijoki Enkai kaata nanu enyamali naje, keeta nkera ainei enyamali, kaata enyamali naikununo enaje.
Unaenda fasting, unalia, Mungu nisaidie. Mungu hata hajui unataka nini,
Niyen enkomono nilo ajo Enkai taretokoki, kake meyiolo ninye Enkai ajo kainyoo iyieu.
kwa sababu hakuna kitu umemuuliza.
Amu meeta entoki ninkilikuana Olaitoriani.
Ukienda mbele za Mungu lazima ujue umeenda kusema nini.
Nchoo ake piilo dukuya Olaitoriani, tayiolo ajo entoki naje ayieu nalo ajoki Enkai.
Hebu angalia dada ambaye kaa karibu na yeye umwambie, ukienda mbele za Mungu nini ujua ni nini unaenda kuulizia.
Ng'ula siyie entomononi nitaaniki nijoki nchoo ake piilo dukuya Olaitoriani, tayiolo ajo kainyoo ilo aikilikuan Enkai.
Mimi najua hivyo kwa sababu mama yangu nimesema alikuwa mjane kwa miaka 45.
Etejo keyiolo taa ninye amu ore apa ng'otonye netaa enkoliai ilarin 45.
Sisi tulikuwa wachanga sana.
Etejo kira apa yiok inkera dorropu.
Na Mungu, na mama alituonyesha Mungu, akatuambia Mungu ni baba yetu.
Nejo nitodua apa ninche ng'otonye Enkai nejoki ore taa papai linyi naa Enkai.
Na tulipokuwa tukiwa na changamoto tofauti,
Nejo ore apa tenikitum enyamali naikununo enaje,
Mungu mama yetu akatuambia munaenda kwa baba yenu, mumaongea na yeye, munamuitisha kile unataka.
naa kejoki apa ng'otonye enchom enetii papai linyi laa Enkai, enkilikuana ina toki niyieu.
Kwa hivyo wale wengine wakienda kwa baba zao,
Neeku ore enepuo nkulie kera netii loo papai lenye naata loo papai lenye,
sisi tulikuwa tunaenda kwa baba yetu Mungu aliye mbinguni.
nejo nikipuo apa yiok enetii papa lang le Enkai natii shumata.
Na hivi ndio mama alinifunza kuomba.
Nejo nejia taa apa ikuna peeliki ninche ng'otonye enikoni eneomoni Enkai.
Kama ninataka nguo,
Teneyieu nkilani,
nilikuwa naenda namwambia Baba uliye mbinguni, na wewe ndi baba yetu, mimi nataka nguo.
nejo kelo apa ninye enetii Olaitoriani nejoki Enkai papa otii shumata, iyie papa lai naa kayieu nanu nkilani.
Baba, nataka kalamu, sina kalamu.
Mpapa kayieu nanu enkalamu amu maata enkalamu.
Nataka uniform.